Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Rosie akiwa yupo kwenye daladala anaelekea nyumbani kwake. Rosie alikuwa gerezani kwa kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha na alipewa adhabu ya kifungo cha miaka 5 jela, na leo ndio siku ambayo ameachiliwa huru. Hivyo bidada kuanzia sasa yupo huru. Rosie simu yake imezima, hivyo anamwomba dereva amchajie, ila dereva anasema wao hawana chaji. Rosie akamwelewa dereva, na baada ya muda Rosie anaonekana tayari ameshafika sehemu ambayo walikuwa wanaishi, na hapa anakutana jirani yake ambaye anaitwa Lisa. Rosie akamuuliza Lisa kama amemwona Ada pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Eva. Ada ni rafiki yake na Rosie. Lisa yeye alipomwona Rosie akazania Rosie ametoroka gerezani, hivyo bidada akataka kupiga kelele. Rosie akamwambia ameachiliwa huru kwani amemaliza kifungo chake. Lisa akamwelewa Rosie. Rosie akamuuliza tena Lisa kama ameona kina Ada. Lisa akasema Ada alimwambia kwa Eva amepotea. Rosie akashangaa sana, kisha akamuuliza Lisa Ada yuko wapi? Lisa akamwelekeza Rosie sehemu ambayo Ada anafanya kazi. Rosie yeye akatoka hapa chapu kwa haraka anaenda kumtafuta Ada, na bidada akielekea sehemu ambayo ameelekezwa kuna mwamba anasimamisha gari. Huyu ni rafiki yake na Rosie na anaitwa Gregi. Gregi anamuuliza Rosie walikuwa wapi, kwa maana aliwatafuta sana ila hakuwapata. Hapa pia tunagundua Rosie hapa mtaani alikuwa anauza chakula na ndio maana alijuana na Greg, kwani Greg alikuwa ni mteja wake. Rosie akamwambia Greg kwa sasa ana haraka sana, kuna sehemu ambayo anaelekea. Bidada anasema kwa sasa hawezi kuzungumza. Greg akamwelewa Rosie kisha akamwambia apande kwenye gari, yeye atampeleka. Rosie akakubali kisha akapanda kwenye gari, na ndani ya gari Greg akamuuliza Rosie, Eva yuko wapi? Rosie akasema hata yeye anamtafuta. Greg akashangaa sana kisha akamuuliza Rosie nini ambacho kinaendelea. Rosie akasema ni story ndefu kidogo. Na hapa tunapigisha flashback miaka 5 huko nyuma. Hapa tunamwona Rosie akiwa na mtoto wake Eva analalamika tumbo linamuuma. Ada na yeye anakuja hapa na anamshauri Rosie wampeleke Eva hospitalini. Rosie akakubali na wajomba wakasaidiana kumbeba Eva ili wampeleke hospitalini. Wajomba akaenda hospitalini na hapa daktari akamwambia Rosie inabidi Eva afanye upasuaji wa haraka sana na hela ambayo inahitajika ni naira 500,000. Rosie akakubali ila akawaambia waendelee na upasuaji, yeye anaenda kutafuta hiyo hela. Daktari akamwambia Rosie utaratibu wao ni malipo kabla ya yote, hivyo akamwambia Rosie akatafuta hiyo hela haraka ili aje amwokoe mtoto wake. Rosie akakubali. Bidada akatoka hapa na kwenda kumalizia hili swala Ada. Ada mwenyewe akashangaa sana na hapa anabembeleza rafiki yake. Rosie analia kinoma. Bidada akatoka nje na kujaribisha kupiga simu ili aombe msaada, ila kuna mtu yeyote ambaye alikubali kumsaidia. Sasa baadaye tunagundua Rosie alitoka na sasa ndio narudi. Bidada anamwambia Ada alienda kwa chief kuomba msaada. Ada akamwambia Rosie ana matumaini kabisa hajalala na chief, ila Rosie akasema amelala naye. Ada akashangaa sana, alafu akamuuliza kama amepata hiyo hela yote. Rosie akasema amepewa naira 50,000 tu. Ada akashangaa sana kwani bado ni parefu kinoma, ila Ada akamwambia Rosie yeye ana 20,000 hivyo atampatia ile iongezee. Rosie akamshukuru sana Ada. Rosie akasema anatoka kidogo tena. Bidada akaenda kwa mwamba mmoja hivi na huku akamwelekeza matatizo yake yote. Bidada anasema anaomba apatiwe naira 500,000. Huyu mwamba akamuuliza Rosie atamlipaje? Rosie akasema atajitoa yeye mwenyewe. Ila mwamba akamkataa Rosie na akasema yeye ana pesa kibao. Rosie akamwomba sana mjomba amsaidie. Ila mwamba akamwambia yeye hana hiyo hela, ila atamfundisha namna ya kupata hiyo hela. Mjomba akatoa mguu wa kuku kisha akampatia Rosie na akamwambia uende akapige dili. Rosie akabaki hapa huku akiwa anashangaa tu. Hapa mzigo unaturudisha tena hadi wakati huu. Rosie anaonekana yupo nyumbani kwa Greg. Bidada ana mawazo mengi sana na mjomba Greg anamjali sana Rosie. Mwamba anamwambia Rosie kama Eva yupo katika huu mji basi ni lazima watampata. Rosie akamwelewa Greg kisha akamwomba Greg akamchajishia simu yake. Greg akaichukua na kuondoka. Rosie yeye bado ana mawazo kinoma. Jioni yake Rosie anaonekana amejifunga taulo. Greg akataka kuingia ndani ila mwamba alipoona mazingira akatoka nje kwa haraka. Kisha huko huko akamwambia Rosie chakula kipo tayari hivyo aje wale. Rosie akakubali na akasema muda sio mrefu atatoka. Greg akamwelewa Rosie. Huku pande mwingine tunamwona Eva, bidada alikamatwa na chief. Mjomba shughuli ambayo anaifanya anawakamata mabinti kisha anapandikiza mbegu alafu akijifungua anapiga watoto bei. Eva yeye anaonekana ana karibu sana na mwamba mmoja hivi ambaye anaitwa Tini. Eva anamwomba Tini amsaidie. Tini anasema akimsaidia wote watamalizwa tena hata kabla hajatoka nje ya hii nyumba, kwani walinzi ni wengi sana. Eva akamwelewa Tini kisha akamwomba simu ili ampige mama yake. Tini akamwambia Eva walishampiga mara nyingi sana mama yake ila simu yake haipatikani, hivyo na sheria bado mama yake ipo gerezani. Eva akamlazimisha Tini na Tini akampatia simu. Eva akajaribisha kupiga ila simu mama yake bado haipatikani. Tini akamwambia alimwambia. Eva na Tini wao wanazungumza, na hapa kuna binti mwingine ambaye ana ujauzito na binti hiyo anasema tumbo lake linamuuma.
Tini akamwambia anamletea nesi muda sio mrefu. Huyo binti akamwelewa Tini na Tini akatoka humu ndani. Kesho yake tena Rose pamoja na Greg wanaonekana wameenda sehemu ambayo walielekezwa kwa Daa yupo huko. Wajomba wanampigia simu ya Daa ila simu ya Daa haipatikani. Rose anasema ndio hapa hapa sehemu ambayo alielekezwa. Muda huu huu Ada anatoka nje ili kutupa takataka. Bidada ni beki tatu sasa, na Ada alivyoona kina Rose, bidada akakimbia. Hapa mzigo ukatupigisha flashback. Rose anaonekana bado yuko na yule mwamba. Bidada amekataa kwenda kupiga ile tukio. Huyu mwamba akamkubalia Rose ila akamchimba biti, akamwambia akisikia hizi taarifa zimetoka huko nje basi atamaliza Rose pamoja na mtoto wake. Rose akamwelewa huyu mwamba, kisha yeye akaondoka bila kupata kitu chochote. Bidada akarudi tena hospitalini na hapa anajadiliana na Da wa Uzi TV. Muda huu Eva akazidiwa. Rose akaenda kuita manesi na nesi akaja hapa na kusema muda unazidi kwenda, hivyo hali ya Eva inazidi kuwa mbaya. Rose akadata kinoma, kisha bidada akarudi tena kule mwamba na huku akasema sasa yupo tayari kwenda kupiga hiyo kazi. Mjomba akakubali. Mzigo unaturudisha tena hadi wakati huu, na hapa tunamwona Chief ameletewa mabinti wengine wanne. Hili ni ingizo jipya na shughuli ni ile ile ya upandikizaji wa ujauzito. Yule binti ambaye alikuwa na ujauzito yeye amekatwa moto kwa ujauzito wake uliharibika. Hapa Tini anamwambia Eva awe makini, yule binti alipata miscarriage mara tatu na ndio maana amekatwa moto. Eva na yeye amepata miscarriage mara mbili, hivyo huu ujauzito ambao nao ukiharibika basi na yeye atamalizwa. Hivyo mwamba anamsi Eva awe makini. Eva akakubali. Wakina Rose wao bado hapo nje wanaforce kumkamata Da. Mlinzi anamfuata Da na anamwambia aende nje kwani kuna watu ambao wanamhitaji. Ada akakata kabisa ile swala. Greg yeye anamshauri Rose waondoke, alafu kesho watarudi tena, ila Rose hataki kabisa kuelewa. Bidada anasema anamtaka mtoto wake na hapa aondoke mpaka azungumze na Da. Mzigo unatupigisha flashback tena. Rose alipiga mshindo na yule mwamba na hapa akapata hela yote ambayo alikuwa anahitaji. Ile mwamba akamwambia Rose tayari ameshaingia kwenye timu yake na kujiondoa ni labda akate moto, ila kutoka haruhusiwi kutoka. Rose akashangaa sana. Mwamba akamwambia Rose asepe. Rose yeye akasepa zake. Na baada ya siku kadhaa kupita, tunaona Eva alifanyiwa upasuaji na sasa anaendelea vizuri. Ada anamuuliza Rose ana shida gani, kwa maana Eva anaendelea vizuri ila bado Rose ana huzuni. Rose yeye anazugazuga tu. Ada akamuuliza Rose ile hela alitoa wapi? Rose hakumpatia majibu Ada, na Ada akapata mashaka sana. Rose yeye akaendelea kupiga kazi na mabrichi na bidada akakula mabunda, na kila akiomba kujitoa mjomba anamkatalia kabisa. Na hapa akampatia taarifa kuwa kesho wanaenda kupiga dili tena huko Abuja na watarudi baada ya siku tatu. Rose akasema hawezi kwenda huko kwani hawezi kumwacha mtoto wake peke yake. Mabrichi akamwambia Rose atafute mtu wa kumwachia mtoto. Rose akakubali. Bidada tayari ameshaingia kwenye huu mfumo na kutoka hawezi tena, labda akate moto. Siku hii Rose alivyotoka hapa, bidada anaonekana anaongea na Ada, na hapa anamwambia kweli wote Ada kuhusu mchongo ambao anapiga na njia pekee kujitoa ni labda akate moto. Ada akashangaa sana. Muda huu huu Greg na yeye anakuja hapa. Mwamba akanotice kama kuna kitu ambacho hakipo sawa. Mjomba akaulizia, ila mabinti hawa wakamzuga na kumwambia wao wapo shwari kabisa. Greg akawelewa, kisha mjomba akalipia chakula na mwamba anasema chenchi bwana bakia Eva apatiwe akitoka shuleni. Rose akamshukuru Greg, kisha mwamba akasepa zake. Rose akamwambia Ada kesho wanaenda Abuja. Ada akazidi kudata. Rose akamwambia Ada endapo akipata jambo lolote basi amwangalie mtoto wake. Ada akamliwaza sana Rose na akamwambia asijali, ataenda huko salama na pia atarudi salama. Bidada akamhakikishia Rose kuwa Eva atabakia kwenye mikono salama. Rose akamshukuru Ada. Na hapa mzigo unarudisha tena wakati uliopo. Rose bado yupo nje, anasema haondoki hapa mpaka muone Ada. Greg anamtuliza Rose na anamwambia asijali, watamuona Ada. Ada yeye yupo ndani. Mlinzi anamuuliza Ada amemfanya nini mtoto wa watu? Ada anasema mtoto alitekwa. Mlinzi akamwambia ni bora toka nje akazungumza na mwanamke ila mtulize. Ada akampiga sound mlinzi, na baada ya muda Ada akabeba begi yake ila toroke. Kumbe wamba walijificha, hivyo hapa wakamkamata Ada. Rose akamuuliza Ada mtoto wake yuko wapi? Ada anasema hajui. Wajomba wakamchukua Ada na kwenda naye nyumbani kwa Greg. Ada anasema Eva alipotea miaka miwili iliyopita. Bidada anasema aliripoti polisi na pia alihangaika sana kumtafuta Eva ila kufanikiwa kumpata. Rose akashangaa sana na hapa akamlaumu kinoma Ada, kwani bidada baada ya kumkosa mtoto wake aliacha kumtafuta, yeye akamove on. Rose akamfokea sana Ada. Bidada anamuuliza Ada kama Eva angekuwa ni mtoto wake angeacha kumtafuta. Greg anamtuliza Rose na anamwambia asijali, watampata mtoto. Na kesho yake mapema kabisa wajomba akaingia mtaani ili kumtafuta Eva, huku wakabandika mabango. Na wajomba alivyorudi ndani, Rose yeye bado anamlaumu Ada. Bidada anafoka sana Rose anasema alivyokamatwa kule Abuja alijiambia moyoni kwa mtoto wake upo sehemu salama kwa Ada, ila kumbe Ada alimpoteza mtoto wake. Bidada anamwambia Ada endapo asipompata mtoto wake basi atarudi tena gerezani. Ada yeye analia tu. Na hapo wajomba akiwa bado anazungumza, Greg anapokea simu ya Eva, ila bidada hakuongea kitu chochote, akakata simu. Na hapa akamwambia Tini mama yake tayari ameshatoka gerezani. Siku hii yote Rose akakaa na simu yake akisubiria huenda mtoto wake atapiga tena, ila hakumpigia, na tayari akimpigia hapatikani. Greg akamfuata Rose na akamwambia alale, kwani tayari ameshamwomba rafiki yake amsaidie kutrack hiyo namba. Rose akamwelewa Greg na Greg akaondoka na kumwacha Rose akiwa bado na mawazo. Eva yeye anaonekana anakumbuka good time ambazo alizipitia huku akiwa na mama yake pamoja na Greg, lakini Greg alimwambia yeye anasafiri kwenda Marekani kusoma masters. Hivyo kwa kipindi kile ambacho Eva alikuwa anaumwa, Greg alikuwa Marekani. Huko kwa chairman kuna mabinti wawili ambao walitaka kutoroka, hivyo amekamatwa, lakini chairman anawaambia wana bahati sana, kwani leo ana furaha kinoma. Hivyo hapa mabinti hao wakasamehewa na wakaambiwa warudishwe ndani. Siku iliyofuatia Rose anaonekana bado ana mawazo mengi sana, kwani mpaka sasa hajampata mtoto wake na simu hajapiga tena, na yule mwamba kutrack bado hajafanikiwa kupata location. Tini akaenda kwa Eva na huku anagundua kwa Eva ujauzito umeharibika tena. Mwamba akamwambia Eva endapo chifu akijua basi atammaliza. Mjomba akamchukua Eva na kumpeleka bafuni huku akamsafisha, kisha wakarudi. Eva akamwomba Tini ampatie simu tena ili ampigie mama yake. Tini akakubali. Eva akampiga simu tena mama yake, na huku wajomba wakamwomba Eva awatumie location. Eva akaelekeza sehemu ambayo yupo, ila wamba hakumuelewa hata kidogo. Wanachosisitiza wanaomba location itumwe, na hapa simu ikakatika. Hivyo mazungumzo ya wamba hakumalizika. Greg yeye anaonekana ana mawazo mengi sana. Mwamba anakumbuka namna alivyokuwa na bondi kubwa sana na hii familia kina Eva. Mjomba akiwa bado anatafakari, wanatumia location ya sehemu ambayo kina Eva wapo. Mwamba akamwambia kina Rose. Rose akataka kwenda huko, ila Greg akasema hii location anatuma kituo cha polisi ili wao ndo akashughulikia hiyo issue. Hapa mjomba akapiga simu katika kituo cha polisi na mwamba akasema anatuma location. Rose yeye amecharuka kinoma, bidada anataka kwenda huko huko. Tini yeye anamwambia Eva tayari ameshatuma location na sasa anahitaji kuondoka kabla mapolisi hawajaja hapa. Rose akamshukuru Tini, ila akasema endapo akiondoka hapa vipi kama chifu akiingia humo na akamkuta hana ujauzito. Tini akamwambia Eva asiwaze. Mjomba akamwacha mguu wa kuku na akamwambia huu utamlinda, kisha mwamba akasepa zake. Baada ya muda wakina Rose na Greg wanaonekana wapo nje ile eneo na Eva anafanikiwa kuokolewa fresh kabisa. Wajomba wakafurahia sana. Kesho yake tena Eva anamweleza mama yake kwa Tini ndiye alimsaidia na singekuwa Tini hajui nini kingemtokea. Eva anamweleza mama yake kwa katika ile nyumba usipopata ujauzito ndani ya miezi mitatu wanakukata moto, pia ujauzito ukitoka mara tatu pia wanakukata moto. Rose anabembeleza mtoto wake na anagundua mtoto wake amepita mambo mengi sana. Na siku iliyofuatia Greg anamwambia Rose inabidi wampeleke Eva kumuona mwanasaikolojia ili amsaidie. Rose akakubali na hata akamshukuru sana Greg kwa kila kitu. Na kila usiku Eva yeye anapata ndoto nyingi sana kuhusiana na sehemu ambayo alipitia pamoja na mateso ambayo aliyapata. Siku nyingine tena yule mwamba ambaye alikuwa anafanya kazi na Rose anakuja. Mwamba anamlaumu Rose kwani alisababisha wakaenda gerezani, kwani Rose alikuwa ni mzembe na alisababisha wakakamatwa. Mjomba anamwambia Rose kwa miaka hiyo yote mitano biashara zake zote zimefeli, hivyo mwamba anamwambia Rose inambidi amlipe naira milioni 10. Rose pamoja na Greg wakashangaa sana, ila Greg akasema atalipa, kwani mjomba alitishia kumaliza Rose pamoja na Eva. Rose akamshukuru sana Greg, ila Greg pamoja na Rose wajomba hao ni hisia za pamoja, ila hawajakwambiana ukweli. Na siku hii wamba wakambiana ukweli na final wakawa na mahusiano. Pia hapa Greg anasema Mabrichi alimpiga tena simu, mjomba anahitaji hela nyingine. Rose akashangaa sana. Greg akamtuliza na akamwambia asijali, yeye atawachukua na kuwapeleka Marekani ili wakaishi naye. Rose akasema hawana hata passport, watawezaje kwenda huko Marekani? Greg akamwambia wasijali, yeye atashughulikia kila kitu, kisha wataenda huko Marekani. Rose akamshukuru sana Greg. Na siku iliyofuatia Eva pamoja na Rose wanaonekana wametoka sokoni. Yule mwamba anamtumia ujumbe Rose, hivyo na sheria mwamba anafuatilia. Greg akamwambia Rose tayari ameshafuatilia passport pamoja na visa, hivyo kesho wanaondoka. Rose akafurahia sana, na kesho yake mapema kabisa wakina Rose pamoja na familia yake wanaonekana wapo kwenye gari wanaelekea airport ili waende Marekani, hivyo safari imeshaiva. Wajomba wanamkwepa Mabrichi na mzigo ukaishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila kabla sijaondoka nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow, na mimi Follow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.